Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo nakuletea update hii hapa exclusive kabisa na ni mpya. Bwana, mambo ni kama vile tunaweza kusema kwamba kimenuka kati ya Zari the Boss Lady na mmoja kati ya mabebi mama wa Diamond Platnumz. Huyu hapa si mwingine bali ni Zari the Boss Lady ametibuana au ametupiana maneno katika mitandao ya kijamii, nazungumzia Instagram na Mama Dangote. So nadhani kitu ambacho kimetokea ni kwamba kuna vitu ambavyo vimeendelea kati yao ambavyo bado havijawekwa wazi, yani viko low key, lakini kwa hiki ambacho kimehappen siku ya leo ni kwamba zimesambaa sana picha nyingi katika mitandao ya kijamii zikionyesha screenshot ya majibizano hayo kati ya Mama Dangote na Zari the Boss Lady. Kama unavyofahamu ni kwamba hawa wote wako katika good terms. Nikisema kwamba wapo kwenye good terms ni kwamba Zari na Mama Dangote wapo katika maelewano mazuri, ndio maana tukaona mpaka Zari akachukua time yake na kuamua kuja Dar es Salaam Tanzania kwa ajili ya kuleta watoto waonane na baba yao, yani nazungumzia Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan waje ku spend time na baba yao Diamond Platnumz, na wakafanya vitu vingi sana, waka spend time pamoja, wakaenda swimming, wakazungushwa kuonyeshwa zile vitu ambavyo baba yao amewekeza kama vile media na sehemu nyingine tofauti tofauti, na watu ambao wanafanya nao biashara, yani zile endorsement deals kama vile Pepsi na sehemu nyingine kibao. Diamond Platnumz aliwazungusha watoto wake wakajionee, nazungumzia Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, bila kumsahau mama yao Zari the Boss Lady. So ni kwamba hata siku ambapo Zari alivyotua tu Dar es Salaam ni kwamba Mama Dangote alikwenda moja kwa moja mpaka Mbezi Beach kwa ajili ya kwenda kuzungumza na Zari au kumpokea, na wakapiga story mbili tatu, na wakazungumza kuhusiana na mabadiliko ya muonekano wa Zari Boss Lady kwamba amekuwa amenenepa, yani amegain weight na vitu vingine kama hivyo. Lakini siku ya leo sasa ni kwamba limeibuka jambo lingine zito, tunaweza kusema hivyo, kwa sababu Zari amekuja kucomment au amekuja kucomment katika picha ya Mama Dangote, na Mama Dangote hakuiacha picha hiyo ipite hivi hivi, bali akadondosha na yeye pia madongo mawili matatu kumjibu Zari the Boss Lady. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba Mama Dangote ameposti picha akiwa na mume wake au mpenzi wake ambaye sasa hivi yuko naye katika mahusiano. Ni kwamba mahaba ni kama vile mahaba ni uwe, mahaba ni garagaze, kila siku waga watu hawa wanaweka mahusiano yao public katika mitandao ya kijamii huko Instagram. Mapicha picha amekuwa mengi na wamekuwa wakila bata wakienda vacation sehemu tofauti tofauti, ukiachana tu na jinsi wanavyosafiri pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia waga wanasafiri kwenda maeneo mengine wao wenyewe kwa ajili ya ku have fun. So ni kwamba Mama Dangote ameposti picha akiwa yupo na Uncle Shamte, ni maeneo ya airport. Bila shaka hii ni airport ya Dar es Salaam Tanzania, ambapo sasa kitu ambacho amekiandika Mama Dangote akiwa picha hiyo inamuonyesha akiwa yuko karibu kabisa na Shamte, kama vile wanataka kukumbatiana, wanatazama kitu fulani hivi kwenye simu. Ni kwamba Mama Dangote ameweka pale caption baada ya kuweka picha hiyo ameandika kwamba ukituchukia meza boga zima zima, kisha akaweka emoji pale ya kucheka. So ni kwamba hii hapa inaonyesha kabisa kwamba Zari yuko karibu sana na Mama Dangote, kwamba anamfuatilia sana katika mitandao ya kijamii, na ndio maana Zari from nowhere amekuja tu aka comment, akaja akacomment kwamba katika picha hii Zari akaja kucomment, kwa sababu hiki ni kitu ambacho hatujazoea sana kukiona Zari akiwa na comment katika picha za watu tofauti tofauti, japokuwa uwaga ana comment au anajibu comment za mashabiki ambao uwaga wanakuja kumsema vibaya, uwaga hawaachi salama, lakini akaja akacomment yeye hapa kama masaa mawili hivi yaliyopita, na tumeona comment hii bwana imepokea like takriban 351. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Zari akaja akaandika kwamba final say, yani neno la mwisho. Kwa hiyo watu hawajajua bado, hii kitu haijawa wazi kwamba je, ameandika hivi kwa ubaya au kwa wema tu. Hicho kitu ni kwamba bado kipo nyuma ya pazia, lakini tutakavyojua chanzo au mzizi wa haya yote ni kwamba tutakuletea hapa hapa katika channel yetu. Cha msingi zaidi ni wewe kuwa karibu na sisi. So kitu ambacho caption ya Mama Dangote inasema kwamba ukituchukia meza boga zima zima, akaweka emoji ya kucheka. Zari akaja aka comment kwamba final say. Mama Dangote akaja kujibu hiyo comment ya Zari the Boss Lady akasema kwamba soon, Natoa tamko, sitaki mchezo, akamtagi hapa Zari the Boss Lady. Kwa hiyo it means kwamba Mama Dangote kuna kitu kizito anataka kuja kukizungumza kuhusiana na, inaweza ikawa kinahusiana na mahusiano yake yeye na Uncle Shamte au kinahusiana na familia ya mwanae Diamond Platnumz. Na Zari anaonekana kabisa kwamba amekuwa involved katika hii issue, kwa hiyo bado hatujajua kwamba ni nini hasa, lakini comment zimekuwa ni nyingi. Kuna mtu hapa anaitwa MC Kondo amekuja ameandika kwamba alafu liwe boga la masika, we lazima ukufe. Ameandika hivyo, huyo ni MC Kondo. Mama Dangote akaja akamjibu MC Kondo akaandika kwamba bwana ndio itakuwa mwisho wa kuingilia maisha ya watu. Kwa hiyo hili dongo it means kwamba inaonyesha kabisa kwamba kuna watu wanaingiliaga maisha ya Mama Dangote, na hiki ni kitu cha kawaida kabisa, tumekuwa tukikiona katika mitandao ya kijamii. Watu wengi sana waga wanawapelekea madongo mazito mazito wanapoona Mama Dangote ameposti picha na Shamte na vitu vingine kama hivyo. So hii ni issue ambayo Mama Dangote kiukweli waga inamkera sana, na hata siku moja alipofanya interview pale Wasafi FM na Wasafi TV ni kwamba alizungumzia sana hilo swala kwamba watu wengi sana wamekuwa wakiingilia mahusiano yao, wanasema kwamba Mama Dangote ni kama vile ni kama sugar mami au na vitu vingine kama hivyo, kwamba Shamte yuko pale kwa ajili ya ku have fun. Watu wengine wanakuja kuzungumza kwamba inakuwaje, mbona wapati mtoto, na hilo swala yeye mwenyewe pia Mama Dangote alishawahi kujibu kwamba yeye yuko na Shamte kwa ajili tu ya kula raha, kula maisha, watoto tayari wanao. Na kuna skendo ambayo ilisambaa ikizungumzia kwamba Shamte bwana amezaa na mwanamke mwingine kipindi yuko katika mahusiano na Mama Dangote, na yeye mwenyewe Mama Dangote hata siku ile alifunguka pale Wasafi akasema kwamba kama mtu anasema kwamba yuko naye, mbona hatumuoni? Kwa sababu mimi Shamte kila muda niko naye, yani Shamte yuko kwa pani. Yani Mama Dangote alisema hivyo akimaanisha kwamba yeye muda wote yuko Bennett na Shamte. Lakini comment za negative au maoni ni negative kutoka kwa watu yamekuwa ni mengi, na Mama Dangote ameahidi kwamba anataka kutoa tamko kwa wale watu wote ambao wanamchukia na akawapa ujumbe hapo kwanza kwamba ikiwezekana basi wameze boga zima zima, boga la masika, ili waache kabisa kuwafuatilia. Kuna mtu hapa anaitwa Caroline Kayoza, yeye ameandika kwamba ha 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 ha, mbona boga au tikiti kabisa, akamtagi pale Mama Dangote. So ni kwamba hii issue inaonyesha kabisa kwamba kuna mtu amemkera Mama Dangote na ndio maana ameamua aseme hivyo, na pia vile vile akasema kwamba ameahidi kwamba hivi karibuni atatoa tamko zito. Kuna ujumbe ambao Mama Dangote anataka kuja kuzungumza. Sasa hatujajua kwamba atakuja kutoa kupitia Instagram au ataitisha ile inaitwa conference, labda ataleta conference kwa ajili ya media kwenda kuzungumza naye. Na vile vile pia kama tunavyofahamu kwamba hii familia ni familia fulani hivi ambao wanatengenezaga kiki kwa ajili ya kufanya biashara zao ziende. Kwa hiyo labda Mama Dangote naye pia anaweza akawa amepata endorsement deal, yani kuna deal ambalo Mama Dangote atakuwa amepata ambao linamfanya Mama Dangote aanze kutengeneza ile attention ya media kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yake yanakwenda sawa kabisa. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa hatujajua kwamba hii issue ambayo Mama Dangote anataka kuzungumzia inamuinvolve vipi Zari, maana Zari amekuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuja kucomment na comment yake kaja kujibiwa na ye mwenyewe muhusika, Bi Sandra mwenyewe Mama Dangote. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, nikaona hii update ni bora nikuletee na uwe stay tuned kwa ajili ya vitu vingine ambavyo vitafuata kuhusiana na sakata hili. Cha msingi zaidi ni wewe kuwa karibu na channel yetu kwa kucomment, na tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya update zaidi.